Ni mnamo dakika ya 85 kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo Clatous Chama aliweza kufunga bao zuri kabisa kwenye shambulizi ambalo lilifanywa na klabu ya Simba Sport Club na kuweza kuitanguliza Simba bao 1-0. Mchezo unaendelea hadi hivi sasa unaelekea dakika 90, lakini Simba anaweza kuongoza bao 1-0, bao likifungwa na Clatous Chota Chama. Kumbuka Simba leo waliingia uwanjani wakiongozwa na Aish Manula, lakini pia Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein Shabalala, Henok Enoch Banka, Pascal Seja Luawa, lakini pia Jonas Gerard Mkude, Pep Osman Sako, Sadio Kanoute Kagere, lakini pia walikuwa na Boko kama captain na Rally Bwalya. Kwa upande wa substitution ilikuwepo Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasini, Chris Mugalu, Clatous Chama na Jimison Mwanuke. Kwa hiyo Chama ameweza kutoka sub na kuingia na kuweza kuiandikia Simba bao la kuongoza. Hadi hivi sasa tunavyozungumza ni kama mpira unaenda kukamilika, lakini Kagere anaweza kufanya mambo mazuri naye, lakini pia Chama naye anaweza kuitanguliza Simba kwa bao 1-0. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yalivyokuwa. Tukutane pia pale ambapo mpira utakapoweza kukamilika. Kumbuka ni Simba Sport bao moja, lakini pia Mbeya Kwanza hawajapata kitu. Tukutane full time. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba ni tukutane tu kwa saa mwingine ili tuweze kufahamishana kile ambacho kimejiri. Kumbuka ni NBC Premier League ambapo dimba la Benjamin Mkapa kimewaka leo, Mbeya Kwanza dhidi ya Simba Sport Club. Kumbuka Simba wao wanakuwa na michezo sasa, mchezo huu ni wa 17 ndio, kwa sababu hadi jana Yanga ndio alicheza mchezo wake wa 16. Kwa hiyo Simba yeye ameweza kuanza dhidi ya Mbeya Kwanza, kitu kama hicho, ama itakuwa ni mchezo wa mwisho. Nadhani tutafahamishana vizuri hapo baadaye. Mimi sina la ziada, tukutane kwa saa mwingine. Bye bye.